Napiga Kaila.
Hapo nje kidogo. Naomba nikie Bwana
Hapa Millard jamani. Watu.
Millard, karibu kae, karibu kae.
Karibu kae.
Karibu.
Surprise!
Na surprise fulani.
Karibu ukae.
Mimi leo sitaki kuongea maneno mengi sana, nitakuwa muongo. Mimi na bosi wangu, bosi Ncha. Mambo.
Poa poa.
Mimi nataka uongee.
Mpe mic nyingine.
Sawa. Nitaongea machache. Millard.
Naam.
Sasa zinashikwa hivi. Kazi kweli kweli. Millard, hiki ni kitengo cha digital.
Yeah.
Ni kitengo sio kwamba ni cha muda mrefu, lakini pia ni kitengo ambacho kinajitegemea na kinafanya makubwa ndani ya taasisi. Na juzi kati umeletea Tanzania heshima kubwa sana. Tuanze na nchi kwanza. Umeletea Tanzania heshima kubwa sana. Naomba tumpigie makofi. Umeletea Afrika Mashariki heshima kubwa sana, na pia umeletea CMG heshima kubwa sana. Kwa wale ambao hawajui, Millard ameanza tu kama nyinyi tu hivi hivi, kijana tu kaingia Clouds, akapewa kipindi chake, akakipambania. Alikuwa anagombana kweli pale kwenye corridor juu, third floor. Kuna wakati alikuwa anakaa nje kwenye zile mbao mnaziona pale. Millard alikuwa anakaa pale, headphones zake, anapiga kazi. Hadi hapa alipo sasa hivi mnavyomuona, online media ya kwanza katika historia ya Afrika. Naomba nirudie, labda tunachukulia poa. Katika historia ya Afrika, miaka 100 kutoka leo hii, wakianza kuzungumzia digital media, jina la Millard Ayo litatajwa kama Mwafrika wa kwanza kuwa na views bilioni 1. Labda mlikuwa mnaichukulia ni kitu cha kawaida, lakini hata kwenye Wikipedia ya YouTube wakiwa wanaandika kuhusu Afrika, jina la Millard Ayo litakuwepo pale. Na Millard Ayo ni zao letu, ni kijana wetu, anaendelea kuinspire vijana wengi zaidi, na tumeona tuchukue hii nafasi leo hii kwa heshima kabisa kukupongeza kama kitengo cha digital, kwa sababu hawa wanachojaribu kufanya ndicho hicho unafanya. Kwa hiyo endelea kuwafungulia dunia, japo sisi tulikufungulia dunia, lakini sasa hivi najua unawafungulia hawa vijana dunia, ili waweze kuwa wanachotaka kwenye the digital world. Kwa hiyo kutoka management ya CMG, kutoka leadership kamili, nikianzia Bwana Joseph Kusaga, Sheba Kusaga, nikiingia kwa mkuu wa maudhui Bwana Sebastian Maganga, wasimamizi wa vituo mbalimbali, TV, radio, pamoja na idara ya marketing, pamoja idara ya sales, kwa pamoja tunaomba tukupongeze sana kwa hatua kubwa, na sio hatua tu ambayo sisi tumefanya, tunajua kiwango kikubwa ni wewe na uchakarikaji wako Bwana Millard Laizer, jina lingine Muyenjwa Ayo.
Muyenjwa.
So wadogo zako na sisi wengine kaka yako tunakutakia kila laheri. Congratulations sana. Tunaomba utupigie link takatifu ili mengineo yaendelee.
Bwana, kwanza mimi nawashukuru sana bwana. Mko poa lakini eh? Na imekuwa ni surprise, sijafanyia surprise na muda kidogo, yani muda mrefu sana. Na zimekuwa ni surprise za birthday pengine, lakini hii imenipa nguvu sana. Na mimi Kaila alikuwa ananitafuta kwa muda na nilikuwa najua ni interview tu. So nimekuja kukuta kikosi hapa, imekuwa noma sana. Mungu awabariki sana, asanteni kwa muda wenu, asanteni pia lakini kwa support. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ningependa sana kuzungumza kwanza ni kuishukuru sana taasisi yangu ya Clouds. No disrespect, si wadharau wengine ambao nilipita nikafanya nao kazi, lakini Clouds FM ndo sehemu pekee ambayo iliniruhusu mimi kuwa ninachotaka na kufanya vile ambavyo nataka mimi. Kuna baadhi ya sehemu nyingine ambazo nilishawahi kufanya kazi, pengine utaratibu wa kiofisi haukutoa ruhusa kwa mfanyakazi au mtangazaji ku mention account zake za social media. Na wala sio kwa nia mbaya, inawezekana ni utaratibu wa kiofisi na tunafuata. Lakini kwa Clouds hakukuwa na huo utaratibu, na pamoja na kwamba alikuwa anataja, sio tu kwamba walikuwa hawasikii, walikuwa wanasikia, na hata mabosi pia walikuwa wananisupport. Kwa mfano marehemu Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Alikuwa akienda kwenye fursa ananizungumzia, ananiita kwenye sehemu, wakati mwingine anakwenda kwenye vikao vya kibiashara, anaongea na watu, anaambia bana nendeni katangaze kwa Millard. Imagine analeta pesa kwenye channel ambayo sio ya Clouds. Umeona, huo ni upendo wa hali ya juu, na hivyo vitu vimekuwa vikifanywa kwa watu wengine pia, na watu ambao wameishi na mimi sana vizuri hapa CMG kinoma noma, na wamenisupport sana. My brother Nchakali ni mwalimu wangu wa media, wa radio kwa kitambo sana. My brother Sebastian Maganga, Big Boss Joe, kuna dadangu mwingine anaitwa Fauzia Abdi, yani since day one. Huyo ni hata nguo yale ukivaa anakuambia wewe hujapendeza hii kwenye interview, fanya hivi fanya hivi. So ameniguide vizuri sana, na mpaka leo hii amekuwa ni mtu ambaye hasiti. Hawa wote ambao unawaona kusema kweli hawajasita kuniambia ukweli, na mimi nimekuwa niko tayari kupokea ukweli, japokuwa huwa ni mchungu, lakini ukiwa tayari kupokea ukweli itakusaidia kwenye maisha, kwenye vitu vingi sana, kwa sababu hauwezi ukawa perfect. Kuna wengine ambao wako nje ni kama kioo chako, wanakuona wanakunyoosha. So big up sana, lakini kikubwa ni kwamba nawashukuru sana CMG, wametoa nafasi sio kwangu tu mimi, kuna vijana wengine wengi sana ambao wamefanikiwa kupitia CMG na Mungu aendelee kuwabariki. Na mimi naahidi nitaendelea kutoa nafasi kwa kadri ya uwezo wangu kwa vijana wengine, yani dam dam milele mpaka mwisho. Asanteni kwa hii surprise.
Kwa hiyo Kaila, kuna chochote kingine umeandaa au?
Kuna keki tumemwandalia.
Ah, okay.
Keki yetu ile pale.
Keki iko wapi keki? 1 billion views inafikika. Ni challenge ambayo sisi wenyewe kama digital naomba tujiwekee hiyo challenge kwamba tujipe muda na sisi tujaribu kufika kwenye hatua ambayo amepita Bwana Millard Ayo ili tu inspire vijana wengine. Historia ikiandikwa kuwe kuna Millard Ayo, alafu inayofuata hivi iwe ni Clouds Digital. Kwa hiyo shughuli ya keki iendelee. Mimi
Be. Umefanya nini?
Tuhamie pale.
Tuambie kwa pale umesema.
haya basi leo nita
Kwani
Tuhamie pale.
Tuambie kwa pale umesema.
haya basi leo nita
My brother, picha wangu.
Naona baadhi huko nyuma
Sijapata picha.
Bro, huyu vipi? Huyu TV.
Huyo
Haya.
Huyu ni digital.
utanikatia kipande huko.
Limeisha. Sema watu wa TV kama mtoke hivi.
Eti bro.
Hawafahamu. Shade, mnafanya nini?
Amoja Shade. Wewe. Sema hivyo kweli.
Haya.
So
Ni mimi sasa hivi jamani.
Haya, naye anapata.
Haya, Kaila, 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 ingia hapo kati. Musa rudi nyuma.
Ziza, Ziza kwapi?
Sorry, Kaila subiri Kaila.
Aziza.
Kaila subiria Kaila.
Eh?
Umekosa picha Kaila.
Rudia tena.
Jamani Kaila na mbwembwe. Kaila njoo. Njoo pita chini.
Excuse us. Ulaji wangu wa keki ni bila tofauti.
Picha Aziza Aziza.
Go get ready.
Kaa hapa. Makofi jamani.
Tayari?
Twende.
Mami.
Halo, halo.
Mwanangu ameanza kulisha keki.
Nataka kubwa kubwa.
Kamshange ingia.
Dada utakuwa mwisho.
Hapana, nataka mimi kwanza Shade. Hawezi kuwa mwisho.
Haya.
Ushafika?
Hiyo picha napata sipati. Hongera.
Thanks, mommy. Deya.
Ayapata.
Yo.
Mimi tena.
Bro, ni
Saida
Saida.
wewe.
asitoke nini?
Na hizi picha Shade zinaenda mjini. Sasa sijui itakuwaje.
Ndio ni haki.
Miss Rocks, picha nakwambia zinaenda mjini Miss Rocks. Miss Rocks, hizi picha nitazisimamia mimi zinaenda.
Haya, njoo. Ladies first.
Like Musa, ladies first.
Hapana.
Queen.
Makofi jamani.
Sasa ungetumia hiyo kwamba ladies first wakati alikuwa kwanza hapa ni brother Nchakali na Shade.
Haya.
Sawa.
Junior.
Ah, jamani.
Okta kwanza, Okta kwanza.
Okta.
Okta kwanza. Okta kwanza.
Atakuwa na kamera yake.
Junior Okta kwanza.
Nini?
Tuko live nini?
Bro, huyu jamaa sio wa digital, ni wa TV, amekuja kutuharibia shilingi.
Role model.
Role model Muyenzi wa Liza Ayo.
Keki lenyewe limekaa kikameraman.
Hao wengine wasipolishwa haina shida. Mkifa na ila lazima.
Kina Musa kwamba kabla wajaja
Wewe
naombeni picha jamani, ya msingi sana.
Huyu yumo huyu kwani? Wewe ni digital.
Haya, piga picha.
Wengine itabidi wale
Jamani, wengine
Piga picha. Ah, mimi
Ladies first.
Speed, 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 speed.
Anderson haya.
Umekosa.
Eti turudie. Usema kula kama pozi kafikiri kitu gani?
Mimi mtoto wa kike mbona unasahau?
Mimi nipige tu mambo, nipige tu picha. Haina jinsi.
Kuna kupata pia.
Unanipata?
Eh, kuna kupata pia picha.
Limeisha hilo.
Wengine tutaweka kama ugali.
Ah, njoo piga picha mdogo wangu.
Tulia.
Ah.
Nchakali, fao, washapeleka. Hapa napiga kelele. Hivi ni page gani? Subiri.
Adada.
Keki mshikaji wangu.
Yeah.
Nashukuru.
Ila niseme kisu jamani. Kisu kinahitajika huku Musa.
1 million views.
1 million. Yo, DJ Khaled. Yeah. All we ever do is win, my nigga. Yeah, all we ever do is win. Sasa
My nigga, my G. My pretty lady.
Nakwambia milioni 1 mimi sitaki keki ila tu watu wapate. Usio
Sio dogo basi.
Eh?
Neno moja kwa 1 billion views, neno moja mia.
For the big love you have for me.
Mwenyewe naye aondoke nayo.
But my nigga, my G, you know we're together.
Vijana.
Musa, ah, shika kamera. Wacha piga picha, wacha piga picha.
No, nipige picha pia.
Vido.
Ah, Vido.
Kaa mbali Vido. Vido.
JJ.
Okay.
Cheers, my brother.
John Jackson nilitoka live baada ya kuwa na kula keki. Nilitoka live.
Usinge sana sasa tunauza picha. Rudi nyuma kidogo. Hiyo na zoom najua.
Kwa niaba ya Team TZA, AYO TV, Vido Vido. Hongera nawe pia mzee.
Ah, piga picha.
Unakula wewe.
Bado Edwin. Edwin TZA.
Mamba neno sasa mamba.
Kwa niaba yule.
Mimi kushika kamera. Kwa mshikini Edwin kamera.
Tai hata alipoingia.
Oya.
Thanks, my nigga. Nashukuru sana.
Mbaya sana.
Au sio?
Mwenjwa.
Mshikie
Moja kati ya vitu ambavyo nishawahi kumwambia Mwenjwa tulikuwa kwenye safari ya Fiesta.
Mshike kamera bwana.
Ile safari ya kwanza.
Hamna bana, video inatosha mie.
Nikamwambia Mwenjwa, mimi kitu pekee ambacho umeniinspire kuingia kwenye game wakati tunasoma taarifa ya habari. Sasa namwambia mama yangu, kaka jamaa mbona kadogo? Alafu kanasoma taarifa ya habari na mimi nitakuwa mtangazaji. So from there here we are.
All the best, my brother.
So thank you bro.
One team, man.
Au sio?
Umetisha sana.
Yeah.
Sema tai umeniinspire ulivyoingia.
Ah, na hili swala eh.
Keki sio mzee.
Kadi kadi zimejaa.
Live ya.
Mzee baba.
Mzee baba.
Hata hatuwezi kupata picha zako kadi zimejaa.
Eh, bana, asanteni sana brothers.
Haya.
Kule mandazi.